Da, hili jengo ni kama limekufa, lakini bado linaishi. Hii inashangaza sana.
Hofu ni kwa watu waoga tu, lakini mimi nimepata pesa, kwa hiyo sina hofu yoyote.
Ndugu washiriki, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye shindano letu. Na hapa ni jengo namba 13 ambapo ni eneo maalum kwa ajili ya shindano. Washiriki wote mnapaswa kufuata sheria na taratibu za shindano. Yeyote atakayevunja sheria atakuwa kajitoa moja kwa moja kwenye shindano. Niwakaribishe mwisho wa maisha yenu ya kawaida.
Na vipi kama yeyote kati yetu hatataka kuendelea na mashindano?
Ndugu mshiriki, nipende kukwambia umechelewa kuuliza swali lako. Hakuna yeyote atakayeruhusiwa kutoka katika jengo hili au kujiondoa katika shindano kwa matakwa yake, bali tu zitakapotimia siku 5. Hapo ndipo mtaruhusiwa kutoka hapa. Niwakumbushe, mshindi atajipatia kiasi cha shilingi milioni 20 kama zawadi. Mnaweza kuingia ndani ya jengo kwa ajili ya kuanza utaratibu wa shindano. Asante.
Jengo kisa hivi. Nani kawasha taa? Oh. Umeanza utundu.
Jamani, hili jengo lina harufu ya ajabu. Yaani lina harufu mbaya.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe mwenyewe ukiangalia hili jengo linaonekana kama halijatumika muda mrefu hivi. Hili jengo linaonekana limekaa muda mrefu bila kutumika. Lakini pia hata umeme unaozima zima huu inaonekana kama vile tu humu ndani kutakuwa kuna short.
Lakini linanuka sana jamani. Au ni mimi tu ndo nasikia hii harufu?
Karibuni ndugu washiriki. Tungependa mjitambulishe kwa majina tupate kufahamiana. Asante.
Naitwa Buda Alex Dominic.
Naitwa Ndere Mwashinga.
Kwa majina naitika Kiraka Moses Andendekisi.
Kwa majina naitwa Mangungu.
Kwa majina naitwa Saku Kicheche.
Naitwa Rozi.
Naitwa namba moja kama moja. Ikisimama moja, ikilala moja. Au sio namba?
Woya, shout out. Naitwa Tiger Mwambanja.
Kwa jina naitwa Natalia.
Haleluya.
Majina yangu naitwa Bantu Joseph. Amen.
I'm here, Mr. Black, mzee wa mikeka.
Naitwa Nelly.
Naitwa Madale ya Sagwile Mwakapala.
My name is Kisogo Haule.
Majina yangu mimi naitwa Vivo.
Naitwa Feti.
Kwa majina naitwa Makambako.
Tunashukuru sana kuwafahamu. Mtakuwa na dakika 5 za kusubiri maelezo kabla ya kuanza shindano letu.
Wadogo, vipi? Mbona unaleta ujuaji kwenye majengo ya watu? Umetoka wapi?
Nilienda kutafuta choo, lakini hili jengo limenitisha sana, ndio maana nimerudi nakimbia.
Nienda kutafuta choo, lakini jengo limenitisha sana. Wewe dogo vipi? Kwamba ndio kinyesi kinakubana sana kuliko si wengine tuliotulia hapa. Hebu acha mambo yako ya ajabu ajabu. Sawa mdogo wangu? Taribiana humu ndani. Mimi nawaambia ukweli, taribiana humu ndani. Hebu kaa chini hapo. Sikiza maelekezo. Sio tunapata maelekezo wewe unajifanya nyuka kishamba.
Jamani, nini tena kaanza michezo ya kijinga ya kufungiana milango? Sina wauliza nyie. Mimi nauliza nyie, mmekaa kimya, nani kafunga mlango?
Jamani, naomba mnisikilize kwa umakini. Hii sehemu tulipo sio salama. Naomba tuondokeni mapema kabisa. Mwisho tukapata matatizo makubwa kuliko haya tunayoyaona.
Nipende kuwakaribisha tena ndugu washiriki. Jambo muhimu katika shindano letu ni kuhakikisha hamvunji sheria. Kwa yeyote atakayevunja sheria za shindano, atakuwa amejitoa moja kwa moja kwenye shindano. Mtatakiwa kukaa hapo mpaka saa 8:30 usiku. Na huo ndio wakati ambao maelezo zaidi yatatolewa kuhusu shindano. Na hakuna anayepaswa kusinzia kati yenu wala kulichunguza jengo hili bila idhini mpaka muda muafaka. Niwatakie wakati mwema na kusubiri kwenye matumaini. Hii ni Michezo ya kijinga na kipumbavu.
Namba 13.
Tena ya kipuuzi kabisa. Hivi nyie na utu uzima wenu hapa mmekaa mnakisikiza kile kispika. Kweli mko serious nyie? Nadhani hamko serious na maisha.
Jengo. Jengo namba 13. Jengo. Jengo namba 13.
We binti, hiyo sehemu ambayo umesimama sio salama. Ni vema tu ukarudi na kuketi huko.
Jengo namba 13. Namba 13.
Jamani, kama kumbukumbu zangu haziko sawa, tulikuwa tumekaa hapa. Ghafla taa zilivyozima tukajikuta tupo kule, na zilivyowaka tena mara tupo hapa. Tumekaa tumetengeneza duara, tafikiri tunataka kula ubwabwa, au wenzangu mlienda kule?
Ndugu zangu, mimi naona cha msingi ni kuwa wasikivu na maarifa katika Bwana. Hilo litakuwa ni jambo jema zaidi.
Ya. Chachiboy umeongea unyama. Chachiboy ameongea unyama. Mimi nadhani hapa cha msingi ni kwamba mimi nimekuja kufuata hela hapa. Na sina sababu ya kuogopa kitu chochote kile. Alafu wewe, weka toto wewe. Kama unawasha sema. Hapa kuna masela kibao tu, wanaweza wakakushughulikia afu ikawa fresh kitu list yani. Sio, unanielewa? Watu tuna shida na pesa. Kilichotuleta hapa ni hela. Wote tusikize kile kispika ndo kinatoa maelekezo. Asitukie mtu mwenye kelele chochote hapa.